Asalamu alaikum wapendwa watazamaji wa Sober House TV. Tukiwa mwanzoni kabisa mwa mwezi mtukufu wa Ramadhan, Sober House TV inabisha hodi hapa maeneo ya Gongo la Mboto, panaitwa Moshi Bar, kwenye familia ambayo inapitia changamoto kubwa sana ya kijana wao kuugua maradhi ambayo yanapelekea familia hii kuingiwa na uoga mkubwa sana. Nikaona mimi pamoja na wenzangu tuje hapa basi kuweza kufahamu ni changamoto gani wanazopitia, nini kimesababisha kijana huyu kufikia hatua hiyo. Twende pamoja uweze kufahamu nini haswa kilichotuleta hapa. Kama itawezekana, wewe mpendwa mtazamaji wangu, labda kuna maoni, ushauri utapata kuyatoa mwisho kabisa wa kipindi hiki kwa namba za simu ambazo zinaonekana hapo chini. Twende break fupi, alafu tukirejea basi tuingie ndani kwa wenyeji wetu na tupate kufahamu mawili matatu yalotufikisha hapa leo. Baada ya kuingia ndani, nimepokelewa na mama mzazi wa huyu mlengwa ambaye tumekuja kuzungumza naye hapa. Tupate nafasi ya kusikia kutoka kwa mama nini tatizo kwenye hii familia yake. Ilikuwaje mpaka mwanaye akapatwa haya aliyompata?
Mimi kusema kweli nimemlea vizuri, lakini mambo ya vikundi, unajua vijana hawa wana vikundi vikundi mara nyingi, unaona. Sasa sielewi elewi hata alivyonibabaisha babaisha, kwa sababu katikati hapo wakati alipomaliza darasa la 7 kijana wangu huyu akawa anahangaika tu, hata sielewi. Nimezidi kumpeleka mpaka mahakamani mpaka polisi, lakini ameshinda. Nimeshinda.
Ni mtoto wako wangapi?
Huyu ni mtoto wangu wa 5.
Ni mtoto wako wa tano. Bado sijapata, yani ninachotaka kufahamu na wapendwa watazamaji wanataka kufahamu mtoto wako ana tatizo gani kabla hatuja kwenda kumuona mtoto wako ana tatizo gani?
Mtoto wangu mimi ana tatizo, anasema mwenyewe ubavu unamuuma huu. Ubavu unamtafuna sana. Unaona, na amekonda na sio mwili wake yule. Na sio mwili wake.
Nini sababu ya haya yote?
Sielewi. Sielewi.
Umetuambia kwamba mwanao alijiingiza kwenye vikundi. Vikundi ambavyo vilimpelekea kufanya nini?
Kwa vikundi tu kufanya nini kama hivyo? Sijui kuvuta vuta nini, sijui kufanya hivi, sijui anafanyaje, hata sielewi tu. Mimi ni mtu wa nyumbani tu. Au sio? Maanake sikukaa hapa, nilianza kukalia Kiwalani, ndiko iliko ya kwanza, ya pili nikaja nikajenga hapa. Nikaja kuhamia hapa. Ni vikundi tu.
Mwanao anatumia dawa za kulevya?
Mimi naona anatumia. Maana sielewi. Lakini anatumia. Wala muda mwingine anaweza kukaa hivi, anaweza kurudi akaja akala, akesha nalala tu, sijui ndo hizo dawa za kulevya, hata sielewi. Na tu anasinzia hapo hapo atalala. He, wewe mwenzetu vipi? Oh. Ukimwamsha, niache nilale bwana. Basi mimi namwacha.
Anajishughulisha na nini mwanao?
Huyu kazi yake tu alikuwa hasa kazi yake kubwa kupiga debe, ndio ilikuwa kazi yake kubwa sana. Ehe.
Ushapata kesi gani kuhusiana na mwanao? Kesi ambazo umeshawahi kuzipata kwa majirani, labda kuitwa polisi,
Kwa majirani hapa sijapata kesi ya aina yoyote. Sijapata kesi ya aina yoyote tangu nimeanzia huko mpaka hapa sijapata kesi.
kuitwa labda vituo vya polisi, mwanao ameiba au amefanya makosa
Alifanya makosa, amepelekwa, lakini badala mwishoni huku nikawa nikamsusa.
baada ya kukuchosha.
Badala ya kuchocha nikamsusa kabisa, akakaa nani huko Segerea kama miezi 6. Sikwenda mpaka siku wenyewe akamtoa basi.
Kuna huduma zote ambazo unapata kutoka kwa mwanao?
Kwa huyu huduma gani? Akipata hela yake anakula mwenyewe.
Pole sana mama.
Mama.
Mama, unatamani mwanao awe mtoto wa namna gani?
Natamani tu awe mtoto wa kawaida tu kama watoto wenzangu. Natamani sana. Na Nimeshajitahidi sana mpaka kwa waganga, sitaki uongo. Nimetupa hela.
Waganga wanakuwa wanakuambia nini sasa?
Wanaambia nini? Ananiambia atapona, atapona, atapona basi. Mpaka sasa hivi nikachoka nikaacha.
Unafanya ibada mamangu?
Na mie? Mie ni ibada sifanye, lakini kwa Mwenyezi Mungu mimi ni Muislamu. Kwa ibada sijafanya kwa kusali hivi au nini, ila tu mimi kazi yangu kuomba Mungu tu basi.
Ndio ibada yenyewe hiyo.
Naomba Mungu tu. Lakini kusema kwenda kusali, sijakwenda kusali, sitaki uongo. Mimi binadamu. Lakini
Kwa nini usianze kufanya ibada mamangu, muombe na mwanao sana?
ndio hiyo sasa, kwa sababu sasa hivi siwezi hata kwenda kufanya ibada kwa sababu miguu yangu mibovu.
Mwenyezi Mungu unaweza kumuomba hata ukiwa umekaa, hata umekaa tu hapo, Mwenyezi Mungu anakusikia.
Inshallah. Nashukuru.
Unafunga mama?
Nafunga sana. Nafunga mpaka namaliza 6.
Sasa utapendeza zaidi kama ukifanya na ibada.
Inshallah, niombee Mungu mwanangu.
Kwa sababu naamini ukianza na ibada Mwenyezi Mungu atakuondoshea mitihani yote.
Asante mwanangu. Nashukuru.
Sawa mama, ngoja tukazungumze naye. Chumbani kwake wapi?
Ile pale kile.
Sawa.
Hicho hapo.
Sawa. Baada ya kuzungumza na mama, nimepata nafasi ya kuja kumuona mgonjwa mwenyewe. Bahati nzuri nimemkuta kapumzika na ametupokea. Alafu naona kama ni shabiki wa Simba huyo. Wewe ni shabiki wa Simba? Simba Sports Club.
Ndo chama langu. Ndo chama langu.
Sema mimi Yanga.
Hapana, mimi Simba Sports Club.
Mimi hapa Yanga mimi.
Wewe kama Yanga, mimi Simba Sports Club.
Kwa hiyo watani wa jadi sisi.
Yeah.
Hebu niambie mtani, nini ambacho kilikukuta?
Mtani kilichonikuta kuingia kwenye madawa kuanzia mbali sana.
Ndio mimi napataka hapo mbali, ilikuwaje, mwaka gani?
2002, kumbuka mwaka 2002 nilimaliza shule mwaka 1998 shule ya msingi Yombo. Baada ya kumaliza hapo nikawa nipo maskani tu, sikubahatika kufaulu. Nikawa kujiingiza kwenye vikundi vya kuvuta vuta bange. Matokeo bange huona haikolei. Na vijana tena tuko, unajua vijana vishawishi. Matokeo unakuta najiingia kwenye madude haya.
Kwa hiyo uliona bangi haikolei, ukaona uingie kwenye heroin ndio ambayo itakolea zaidi.
Unajua tuna makundi. Kundi vijana tuko wengi. Baada ya kuwakataa vijana wa bange, naingia kwenye vijana tena madawa. Matokeo ndo kuja kujikuta nimeathirika. Unajua kuingia ni rahisi ila kutoka ni tabu. Elewa kwamba dada.
Kwa hiyo toka 2002 mpaka sasa hivi tuseme una miaka 20 kwenye bangi, kwenye matumizi ya heroin.
Yeah.
Na unavuta au unatumia staili gani?
Navuta tu, tumia saa ya kuvuta.
Wenyewe mnaita cocktail.
Cocktail ya.
Okay. Kwa hiyo ni miaka 20 hujawahi kuacha kabisa.
Sijawahi kuacha, pengine nipate matatizo labda nimekamatwa hivi. Ndo nakuta napumzika, lakini nikitoka utakuta narudi tena mule mule. Wakati ninakuwa natia nia sana, nikitoka sitaki nitumie, lakini nakuta narudi tena mule mule. Kwenye makundi yale yale.
Ambao uliingia nao kwenye haya matumizi ya dawa za kulevya wote wapo?
Vijana wengi wameshafariki muda, kwa sababu nilikuwa naishi Kiwalani. Huku tumehamia tu, tumejenga huku, tumehamia huku.
Kipindi hiko nilikuwa naishi Kiwalani.
Kiwalani huko. Ushaharibia sana majirani.
Hapana, hapana, hapana. Hapana.
Sasa ulikuwa unatoa wapi fedha za kutumia? Kwa sababu mwaka 2002 nikiangalia, maana ulikuwa ni kijana mdogo sana. Ulikuwa unatoa wapi fedha za kununua dawa za kulevya? Kwa sababu dawa za kulevya ni ghali. Ulikuwa unatoa wapi fedha?
Matumizi, pesa matumizi. Nilikuwa napiga debe kule Kiwalani. Nilikuwa napiga debe kule. Shughuli nyingine ndogo ndogo ili kujipatia mambo kama hayo.
Kwa hiyo nataka kuniambia umepiga debe zaidi ya miaka 20.
Yaani debe nimeacha sio muda mrefu sana. Nilikuwa napiga mpaka Mombasa hapo tena nilivyohamia huku nilikuwa napiga Mombasa pale.
Na ukipiga debe kwa siku unaweza ukatengeneza shilingi ngapi? Labda kuanzia asubuhi mpaka usiku unaweza ukatengeneza shilingi ngapi?
Hela inapatikana kusema ukweli, sema ndo matumizi tu.
Kama kiasi gani?
Kwa siku naweza kupata hata 15,000.
Kwa hiyo 15,000 yote sasa.
Ukipata ikitimia tu nakimbilia kwenda kuvuta. Ikitimia ile senti kidogo nakimbilia kwenda kuvuta.
Kwa hiyo jioni unajikuta unabakisha shilingi ngapi wakati unarudi nyumbani?
Unajikuta wakati mwingine uli nyumbani hata hela yenyewe huna. Hata 200 wakati mwingine ya kuamkia asubuhi, hata ile sema utanunua hata kitafunio huna, bidi urudi tena barabarani upige debe ndio upate hela, pengine uanze kuvuta. Ukishapata hela kuvuta, wakati mwingine ndio ile upate hela chai. Sasa sometimes utakuta hata ile hela ya chai yenyewe hata usizingatie hata chai yenyewe, ukajikuta ile unaendelea kupata kuvuta tu. Cha maana hakuna, matokeo yake unajikuta ile ndio kama hivi, matokeo mwili unakuwa unadhoofika, msosi mdogo.
Pole sana ise. Kwa hiyo unataka kuniambia unavyozidi kupata fedha zaidi ndo unavuta zaidi.
Ndio ndivyo ilivyo yani. Kadiri unavyopata ile, yani unavyoipata ile pesa ndio matumizi yanaongezeka. Kadiri unavyoipata ile pesa
Pesa nyingi ukipata kwa siku ni shilingi ngapi wewe mwenzetu?
kwa siku unaweza kupata hela nyingi, wakati mwingine hiyo 15,000 nimeongea tu, lakini sometimes inazidi kwa sababu kuna shughuli nyingi, na sometimes utakuta mtu kaja na mzigo wake, bebe mzigo nipelekee pale, nakupa buku, huku mara hivi mara hivi, barabarani barabarani, shughuli nyingi. Na pale barabarani nilikuwa sina tabia ya kudokoa dokoa, uaminifu kidogo ulikuwepo. Mtu anakuamini hata mzigo wake nipelekee sehemu fulani, anakupa senti ya matumizi.
Mama yetu ni mtu mzima, nimeongea naye kabla sija kuongea na wewe. Wakati ukipata fedha nyingi, kuna siku huwa unamkumbuka mama kumletea mahitaji.
Kuna wakati nilikuwa nakumbuka kibinadamu. Naweza nikarudi wakati mwingine nikakumbuka ngona leo kidogo nimepata hela hii ya kuamka na hata asubuhi. Sasa bi mkubwa chukua hata na mimi nitabaki na hela nyingi, lakini bi mkubwa nitamwachia hata buku au sio, mimi pengine nikaondoka na 3,000 pengine mimi yani mimi nitajizingatia kwenye kuvuta mimi kuliko kumwachia bi mkubwa hela matumizi,
Kwa hiyo kuvuta kunakuwa kwanza kuliko bibi.
kuliko kumjali bi mkubwa.
Wewe unaonaje hili swala, ni sahihi kweli?
Sasa hii kusema kweli, kwa hali yetu jinsi ilivyo ya kimaskini, nchi yetu jinsi ilivyo na utafutaji wenyewe ulivyokuwa mgumu, si sahihi. Si sahihi kabisa.
Mtu mzima kama yule anawategemeeni nyie, alafu tena wewe ukipata hela cha kwanza kuvuta.
Itakuta yeye, itakuwa mimi sasa tunamtegemea yeye, bila yeye anitegemee mimi, mimi namtegemea yeye wakati mwingine.
Kajenga nyumba yake kama hivyo unakuja kuishi.
Kama hivi naishi bure, chumba cha kupangisha yeye kupata senti, anakuja nahifadhi mimi nimekaa.
Kijana mkubwa zaidi ya miaka 38.
Nimezaliwa muda mrefu sana. Nimezaliwa mwaka 1979.
Aisee, baba kabisa, una mtoto
Hapana, sijabahatika kupata mtoto hata mmoja.
wala kuwahi kuoa.
Sijawahi kuoa.
Lakini ulianza kutumia dawa za kulevya ukiwa na umri mdogo sana, ilikuwa ni ngumu hata kukumbuka kuoa. Ushawahi kujihusisha na mahusiano na mwanamke?
Muda mrefu sana.
Mwaka gani?
Mara mwisho sikumbuki ilikuwa mwaka gani, lakini nilikuwa Kweli nilikuwa staili hiyo nilikuwa nayo
Kama miaka mingapi imepita unavyokumbuka?
muda mrefu sana dangu, muda mrefu sana.
Aisee. Yani kiukweli kabisa nasikitika, lakini kuna baadhi ya vitu vinashangaza, mtoto wa kiume kuweza kuishi muda mrefu hivyo bila mwanamke. Kwa hiyo ukivuta unga unajisikia uko sawa kabisa.
Yaani kwa sina habari kabisa na mwanamke.
Aisee. Sasa mimi nilipigiwa simu na mjomba wako huyu ambaye ulikuwa naye umepanda naye kwenye pikipiki,
Huyu ni mtoto wa kakaangu.
mwanao, si ndio? Alinipigia simu akaniambia, bwana, huwa nakuona kwenye YouTube unasaidia waraibu wa dawa za kulevya. Mimi mjomba wangu ni mgonjwa, anavimba mwili, anavimba miguu. Nilikuwa naomba uje msaidie. Tunahisi ana shida ya figo. Nikasema ngoja nije hapa, ni mbali kidogo, lakini nimefanikiwa kufika. Wewe shida yako ni nini? Tukiachana na hizo kuvuta kimwili, una shida gani?
Matatizo alikuwa nayo kusema kweli, baada ya kujiona mwili wangu unavimba vimba, nikawa na wasiwasi, nikawa na labda naweza nikawa na TB. Na vijana wenzangu wakaniambia nenda kaangalia kwanza afya, huenda ikawa ni TB. Kutokana na sisi vijana wengi sisi uvutaji ndio tunavyokuaga, unakuta miguu inavimba mara hivi hivi, alafu unakuja kuangalia kwa ndo hivi hivi kidomo kifua. Na kweli mimi nikajikongoja, kaenda magereza kwenda kupima, nikaambiwa kuwa kifua sina. Kifua kwenye kohozi sikuonekana. Nikaambiwa nipige x-ray. X-ray 30,000. Familia yangu ya kimaskini 30,000 mtihani. Ni mtihani, nimekaa mpaka leo sijaipata ile x-ray yenyewe, lakini inavyoonekana kuwa kifua sina. Kama unavyoona ule mwili unavimba hivi,
Kwa hiyo hapa umevimba.
umevimba hii, uvimbe mkono, umeona mwanzo mpaka mwisho umevimba.
Hapa umevimba kwa hiyo. Na wapi?
Hapa
Mtu.
mkono umevimba,
Kwa hiyo unakuwa unavimba kama mafundo hivi.
mafundo maumivu nasababisha mguu mpaka huu hauna nguvu.
Umevimba na penyewe.
Kuna kinundu vile vile kidogo dogo tu, lakini maumivu yake yanakuwa ni makali sana. Upande huu unaona, huu upande unaniuma sana, yani mifupa hii huku inauma sana, na huku unaniuma. Na hapa kuna kifundo unaona kama hiki hichi, unakiona hichi kinasababisha maumivu makali, hata nikilala hivyo wakati mwingine kama sijameza vidonge vya maumivu, kunyanyuka sasa hivi imekuwa mtihani mpaka mtu aje kuninyanyua.
Pole sana. Na miguu vipi?
Miguu ina miguu kama unavyoona. Wakati mwingine nikipumzika hivi nikilala inanywea, kwa mwingine ndio hivi inavimba.
Pole sana. Kwa hiyo hujafanikiwa kupima.
Vipimo vikubwa kabisa sijavipata, sijapata vipimo kweli.
Kwa hiyo ulishofanikiwa kupima ni makohozi tu.
Makohozi. Na ubavu unafukuta sana huo anti.
Sasa mimi kwa ushauri wangu, wewe ni mraibu wa dawa za kulevya. Ulichokuwa unakitumia ni sumu, na unachokitumia mpaka saizi ni sumu. Unafahamu hilo? Pengine inaweza ikawa ni madhara ya hiyo sumu ambayo ulikuwa unaitumia. Madaktari ndio watathibitisha zaidi baada ya wewe kwenda kwenye matibabu. Lakini nikuulize, kuna tiba mbili, kuna ya kuachana na uraibu, kuna sober house, lakini pia kuna tiba ya methadone. Ambazo zote methadone inatolewa na serikali na sober house zipo pia. Unaonaje tukifanya mpango kati ya tiba hizi ukaenda kupata matibabu kwenye moja ya center kama methadone au sober house?
Niko tayari kwa tiba yoyote.
Iwe methadone iwe soba, wewe uko tayari.
Iwe soba, niko tayari.
Safi sana. Sasa mimi ni jukumu langu kukufikiria na kuangalia wewe unapaswa kwenda wapi au tukupeleke wapi. Kokote ambako utapata itabidi ukubali kwenda kuanza matibabu, sawa?
Sawa sawa.
Lengo ni moja tu, uweze kuachana na matumizi ya dawa za kulevya.
Nitashukuru sana.
Bwana mtani, kwa sababu wewe ni mtani, yani bwana msogeza mtu mimi niegemee hapa kwa mtani wangu. Tuko kwenye kitanda chetu hapo. Sasa mtani, pamoja wewe ni mraibu, una matatizo, unaumwa, Wewe ni mshabiki wa Simba. Unapenda muziki gani ambao ukikaa ukasikiliza unaburudika sana?
Muziki. Muziki kama Msondo hivi.
Msondo Ngoma, baba ya muzika.
Kama muziki.
Zamani sana hiyo.
Muziki yenye ujumbe.
Na kuona una dimples kwa mbali. Na kuona una dimples hapo kwa mbali.
Hapana.
Si hapo. Si hapo mtani unanibania unaificha. Si hapo naona dimples kubwa kabisa hiyo inaonekana.
Dimples sijakuelewa bado.
Si hichi kimenani hapa, ona mimi? Yaani hichi hapa hichi.
Hichi.
Kitobo hicho hapo hicho.
No dimples.
Ndio dimples hapo mtani na kuona. Hebu nipe burudani kidogo ya Msondo, nyimbo ambayo inakukosha. Mimi nataka mtani ufurahi kidogo.
Nyimbo ya Msondo.
Kidogo kidogo.
Nyimbo ya Msondo. Msondo, nyimbo yote ya Msondo Ngoma mimi.
Yoyote imba. We imba tu kidogo.
Kuimba siwezi bwana.
Alafu mtani nimeona, mtani wewe unafanya ibada, nimeona mswala ule pale ukutani. Hebu nioneshe mswala ule pale. Umeutundika kwa fashion au unafanya ibada?
Wewe umeweka tu kwa mtu wa Kiislamu umeutungika tu hapo.
Sasa mtani unautundika wakati hiyo ni mswala wa kufanyia ibada.
Huo mzee wanaofanyaga ibada.
Wewe vipi ibada?
Mimi ibada bwana, kusema kweli imenipotea kutokana na mambo yetu.
Asi ndio uanze kumuomba Mwenyezi Mungu sasa ili akufanyie wepesi utoke kwenye haya mambo.
Inabidi iwe hivyo.
Hebu utoke kwenye huu mtihani.
Kwenye mtihani nirudi kwa Mwenyezi Mungu.
Uanze kwanza kurudi kwa Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu akutoe kwenye huu mtihani.
Kwenye mtihani
Sikio umefanyaje? Unaona kama sikio limekatika.
Sikio niligombana mtoto mmoja hivi Kiwalani kule.
Hebu tuone ile sikio, hebu geuka hivi.
Aling'ata meno. Hayo ni meno hayo mtani.
Ilikuwaje? Hebu nipe ka story kidogo kuhusiana na sikio.
Sikio mtani tulikuwa tunagombea gari. Kujaza jaza magari. Yule mwenzangu alikuwa amelewa. Alikuwa sasa gari atakajaze achukue hela. Na mimi nikaona haiwezekani. Itakuwa sio kweli.
Hela yenyewe shilingi ngapi hasa mlikuwa mnagombea?
Hela yenyewe ilikuwa shilingi 400 tu.
Ukang'atwa sikio kwa 400.
Ilikuwa shilingi 400, lakini na mimi baada ya kuning'ang'ania sikio sikukubali, nilikuwa na wembe, nilimtia nyembe za uso ndo kaniachia hapo sikio. Yaani kinyume cha hapo, yani nisingemtia nyembe za uso angetafuna lote hilo mtani.
Kwa hiyo na meno makali kweli kweli.
Alikuwa kashalewa anaonekana kula supu vile yani.
Oh!
Alikuwa anavuta kama mbwa vile. Bahati nzuri nilikuwa na wembe hapa, si katikati nilikuwa na wembe. Nikakumbuka na wembe, bali nikaona hata sio kweli, haiwezekani. Nilipomtia nyembe za uso zile ndo kaniachia.
Kwa hiyo unaona kama anatafuna nyama ya mbuzi vile.
Nikaona kama anakwasukwasu vile.
Kumbe anakula sikio la mwenzie.
Kula sikio mwenzie.
Kwa hiyo ulipokuja kwenye kioo kajikuta sikio hakuna.
Kwenye kioo muda huo huo nashika hivi nakuta damu zinatoka.
Sasa ukikaa ukijifikiria hela yenyewe ambayo imekusababisha yote hayo 400.
Ni 400. Sema naye shughuli kaipata, uso wake naye kama makonde.
Jamani, watani zangu wa Makonde 80. Watani zangu kina Njomba Nchuwai 80 watani zangu wa Makonde.
Naye chale usoni kazipata za kutosha tu.
Za kutosha. I say. Lakini yote haya ni madhara ya dawa za kulevya.
Yote kutafuta pesa kutokana ukavute, naye afanye mambo yake.
Ukavute. Huyu I say pole sana. Kwa hiyo amekuachia ulemavu wa sikio.
Ulemavu wa maisha ya sikio mpaka leo.
Ilikuwa mwaka gani hiyo?
Hii ilikuwa mwaka 2000, Na sikosei na 2016 17.
Dua sio pole sana. Mchezaji gani wa Simba ambaye unamkubali mtani?
Kwa sasa hivi namkubali Meddie Kagere.
Hivi Meddie Kagere bado yuko Simba?
Bado yuko Simba, Meddie Kagere.
Ah, okay. Sasa wewe kweli Simba damu.
Terminator.
Simba ikifungwa na Yanga wewe unajisikia?
Alo mtani, roho inauma sana.
Hata unga wenyewe unausikia kweli ukivuta?
Bwana nausikia, lakini ile bado siko vizuri kabisa mtani.
Bana mtani ameniambia mambo mengi. Mtani ameniambia anapenda Msondo Ngoma. Yeye ni Simba. Tunaitana mtani kwa sababu yeye ni Simba, mimi ni Yanga damu. Ndio maana tunaitana mtani. Umeona? Na tena mtani, yani singekuwa unaumwa mimi nisingekuchukua. Eh? Umesikia mtani?
Kusikia.
Usiwe mpole au unakubali kurudi Yanga? Kabisa. Hata nikikuacha nikisema sikupeleke Sober House, nikusaidie nikupeleke Sober House uwe Yanga, unakubali?
Piga ua.
Kwa hiyo bora tu ubaki unavuta unga.
Siwezi kukubali kuvuta ila siwezi kukubali kwenda Yanga.
Eh?
Siwezi kukubali kuvuta ila siwezi kukubali kwenda Yanga.
Huwezi kubali kuja Yanga. Wewe kweli Simba damu. Pamoja na mikwala yote hii.
Piga ua, siwezi kukubali kwenda Yanga.
Basi wacha sisi tubaki na Yanga yetu. Nakupa nafasi ya kuwaomba msaada watazamaji ili waweze kusaidia. Mimi peke yangu siwezi. Mimi na waombe msaada watazamaji ili waweze kusaidia matibabu. Ikiwezekana wewe siku moja uwe sawa kama watu wengine.
Msaada wenu watazamaji, nami nirudi kwenye afya njema ili niweze kutumikia taifa nikiwa na afya yangu salama kama zamani,
Tuweze kumsaidia mama.
ya kwa ujumla na kulijenga taifa.
Watazamaji wamekusikia na ninaamini kupitia Sober House TV utapata msaada wa matibabu ili uweze kutibiwa na wewe urudi kwenye hali ya kawaida. Ikiwezekana, umesema unatamani kulitumikia taifa lako. Wewe ni kijana mwema sana. Uweze kumsaidia mama, au sio? Kwa mimi naamini kabisa watazamaji wamekusikia na mimi nitakufuata. Sawa? Idea. Na kuahidi ndani ya wiki ijayo nitakufuata hapa na majibu mazuri kama kupeleka kwenye methadone au kwenye sober house. Sawa, pamoja na hospitalini.
Nitashukuru sana kwa hilo. Mtanikuta karibuni sana.
Ndio.
Mimi nipo nasubiria huduma zenu.
Ndio. Kabla hatujamaliza, unawashauri nini vijana ambao bado hawajaingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya?
Na washauri wasiguse kabisa. Wasiguse kabisa masuala haya, ni hatari sana. Kuingia ni rahisi, kutoka ni tabu. Eti watu wanajifunza sasa hivi wanaingia kwenye madawa. Wakati ifike jinsi ya kutoka mtu anaingia. Yaani usijaribu kabisa vijana wenzetu. Usijaribu kuingia katika madude haya. Madude ni hatari sana.
Na imani vijana watakuwa wamekusikia jamani. Mtani wangu amesema usithubutu kuingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Kuingia utaingia, utaona raha kwa muda mfupi, lakini majuto ni makubwa zaidi na majuto ni ya muda mrefu sana. Hata kama utatoka, lakini bado majuto yataendelea. Usithubutu kabisa kuingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Tunakwenda kumsikiliza mjomba ambaye yeye ndiye ambaye alitupigia sisi simu atuambie nini kimemuumiza kwa mjomba wake mpaka kuamua kututafuta. Au jambo?
Si jambo.
Wewe ndio ulionipigia simu kwa mara ya kwanza na kunitumia picha za mjomba wako anaumwa, ana hali ngumu. Nini kilikugusa mpaka kuamua kunitafuta?
Awali ya yote kwanza niwashukuru kwa kufika, na kitu ambacho kimepelekea mpaka mimi kuomba msaada nyinyi ni kutokana na hali ya babangu mdogo, kwa sababu kuna muda alipata pesa kidogo akaenda kupima, akaambiwa na matatizo ya figo, maana aliambiwa afanye harakati za kupata vipimo vikubwa zaidi, ila hiyo pesa sisi hatuwezi kuimudu,
Ndio maana.
na ndio maana ikanibidi kuomba msaada kwenu kwa sababu kuna changamoto mbalimbali ambazo zinatokea sababu anatumia madawa.
Kuna muda akikosa hizo pesa inapelekea humu ndani anatuibia vitu, anaenda kuuza ili apate pesa hizo za kununulia hayo madawa.
Amesha kuibia nini wewe?
Mimi hajawahi kunichukulia, ila mara nyingi anamchukuliaga bibi, hata vitu vya ndani mfano majiko, sufuria, hivyo anachukuaga.
Vyombo.
Vyombo pia, vyombo vya udongo anachukua aende akauze. Kama akiomba pesa, mfano akiomba pesa mkimnyima, ana timing tu anachukua vitu hivyo anaenda kuuza ili apate pesa za kwenda kununulia hayo madawa.
Aisee, poleni sana. Poleni mno. Na si nikwambieje, pole sana. Hapa nyumbani mnaishi watu wangapi?
Hapa nyumbani tunaishi watu kama wanne. Mimi, bibi yangu, babu, anti pamoja na baba mdogo. Ila sasa hivi ndo ameanza kurudi nyumbani, ila kuna muda alikuwa anafika hata miezi mitatu harudi nyumbani.
Pole sana. Na sisi tumefika, tumezungumza naye na tutaona namna gani basi tuweze kumsaidia. Sawa? Aya, asante sana. Mpendwa mtazamaji wa Sober House TV, na imani umefuatilia haya mazungumzo kati yangu mimi na hii familia. Kiukweli kabisa inasikitisha sana sana sana. Mama amekata tamaa kwa sababu kijana wake ndo kama hivyo. Kijana ambaye alitegemea awe msaada kwa familia, matokeo yake yeye ndo inabidi ategemee familia. Ni hali ya kusikitisha sana. Mtazamaji wangu wa Sober House TV, huu ni wakati wa mfungo. Wakristo wako kwenye mfungo, Waislamu wako kwenye mfungo. Kama una sadaka yoyote ili basi usisite kunipigia kwa namba yangu hii hapo, tuone namna gani tunaweza tukamsaidia aweze kupona na kuwekwa Sober House, kuachana matumizi ya dawa za kulevya. Peke yangu siwezi, naomba msaada wenu ili tuweze kumsaidia, iwe kama sadaka ndani ya mwezi huu wa ibada, mwezi wa mfungo, iwe kama sadaka tuweze kumstili mama yetu ambaye anapitia wakati mgumu sana kuwa na mtoto kama huyo ndani ya nyumba. Kama mlivyoona, anaumwa, anapata uvimbe wa ajabu kwenye mwili wake, na familia haina uwezo hata wa kumudu kipimo cha 30,000. Ni hali ngumu sana kiukweli ambayo wanaipitia. Mimi na imani mtazamaji wangu, mna imani, mna upendo. Na hapo ambapo basi nataka kujipatia baraka kupitia familia hii, msisite kunipigia simu. Usisahau kusubscribe channel yangu ili basi uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu mara tu tunapokuwa tunaviweka, lakini pia usisahau kushare ili na watu wengine waweze kupata nafasi ya kutazama Sober House TV na kujifunza mikasa mbalimbali ambayo inaendelea katika hii dunia kiukweli, kwa sababu hii elimu unaoipata hakuna sehemu yote ambayo unaweza kuipata zaidi ya Sober House TV. Niwatakie mfungo mwema, tukumbuke kufanya ibada, tukumbuke kutoa sadaka, tukumbuke kufanya yote mema ambayo anampendeza Mwenyezi Mungu. Usisahau kushare kama nilivyokuomba kwa mara ya kwanza. Jamani, kama una ndugu ambaye anajihusisha na matumizi ya dawa za kulevya, karibu Sober House uweze kujua namna gani basi unaweza kumsaidia ili achane na matumizi ya dawa hizo. Mimi na timu yangu tunasema Sober House TV, say no to drugs. Asanteni sana.